Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati huu mzuri tena tumefika na somo jingine ambalo linasema mkumbuke muumba wako siku za ujana wako. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo hili tunalipata katika Biblia zetu ni Mhubiri sura ya 12, tuanzie mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hiyo. Haleluya. Wapendwa, mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku mbaya, siku ambazo utasema huna furaha nazo. Kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida, tunatakiwa tujue nani ameandika kitabu hiki. Tukishajua halafu ndipo tutakuwa tumemjua mwandishi, halafu aliwaandikia watu gani, halafu na sisi tunajifunza nini. Wapendwa katika Bwana, mwandishi wa kitabu hiki ni mtumishi wa Mungu Sulemani, ambaye ni mtoto wa Daudi, naye ni mfalme wa Israeli. Ni mtu ambaye alibahatika akapata bahati ya kuwa na hekima, hekima ya kimungu, hekima ambayo Biblia inasema kwamba hakuna atakayepata hekima kama yeye. Ina maana katika watu waliozaliwa na mwanamke, hata wakati wa baadaye na uliopita, hakuna aliyefikia hekima yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, na hiyo yote ni kwa sababu kwa mafunuo makubwa alifika mahali Mungu akampa nafasi, chagua unachotaka. Akasema, Bwana, mimi naomba hekima kwa sababu umenipa kutawala taifa hili kubwa, na mimi ni kijana mdogo wala siwezi. Hebu nipe hekima. Na akapata hekima. Na mimi husema kwa kuwa hekima ni mmoja katika majina ya Bwana Yesu, basi alimpokea Yesu kabla hajazaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapa anasema mkumbuke muumba wako siku za ujana wako. Hebu tuziangalie siku za ujana. Siku za ujana zinazosema hapa ni zipi? Wapendwa, kuna siku za ujana za namna hizi. Kuna ujana wa kimwili na ujana wa kiroho, na zote ni siku za ujana. Wapendwa, kuna mtu anaweza kuwa ni kijana wa kimwili, lakini hata kiroho ni kijana vile vile. Na mtu mwingine anaweza kuwa ni mzee wa kimwili, lakini kiroho ni kijana. Kwa maana kwamba mtu ambaye hata kama ni mzee lakini bado uko hai, bado una uelewa, bado una ufahamu, wapendwa, wewe ni kijana katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu hiki cha Mhubiri kiliandikwa na mtu ambaye hekima yake ilipita kabisa. Alipopewa kuwa mfalme alimwomba Mungu. Tukiangalia katika Biblia, Wafalme wa Kwanza sura 3 mstari wa 5, muda haututoshi lakini tungefika 15 ila hatutafika huko. Tuangalie mstari miwili tu. Mstari wa 5 Biblia inasema, na huko Gibeoni Bwana alimtokea Sulemani katika ndoto ya usiku. Mungu akamwambia, omba utakalo lote nikupe. Sulemani akasema, umemfanya mtumwa wako Daudi baba yangu fadhili kuu, yani umemfanyia fadhili kadiri alivyoenenda mbele zako katika kweli na katika haki. Wapendwa, ina maana Sulemani alipata, wazungu wanaita favor. Alipata favor hiyo, alipata nafasi hiyo, aidha upendeleo huo, kwa sababu Daudi baba yake alitembea katika mpango wa Mungu. Sasa amekuwa mfalme, naye anaulizwa nikupe nini? Akachagua hekima. Wapendwa, alipata hekima isiyo ya kawaida kwa sababu alisema, wewe hujaomba kujilipiza kisasi kwa adui yako, wewe hujaomba chochote kama utajiri wala fedha, lakini wewe umeomba hekima ili uweze kuchunga taifa hilo Israeli, basi utapata hekima. Wapendwa, kwa sababu aliomba hekima, hakutafuta vitu vya mwilini, basi aliwezeshwa kupata vitu vyote. Utajiri ulikuwa kwake, hekima ilikuwa kwake, nguvu zilikuwa kwake za kivita, kwa sababu vita ilikuwa ni ya Bwana. Heshima ilikuwa kwake. Wapendwa, kwa kuwa Yesu Kristo naye jina lake ni hekima, ukimpokea wapendwa, umepata vitu vyote. Haleluya! Ukimpokea hekima huyo, umepata vitu vyote. Ndio maana anasema katika Yohana 10:10, shetani amekuja ili kuchinja, kunyonga na kuharibu, lakini anasema mimi nimekuja ili muwe na uzima tena muwe nao tele. Biblia ya Kiingereza inakwambia abundant life. Abundant life sio namna nyingine, yani kila kitu muwe nacho, utajiri tele, maana yake mapesa tele, lakini afya tele, kila kitu tele, ushindi tele. Oh, haleluya! Wapendwa, mkumbuke muumba wako siku za ujana wako. Ni vizuri kabisa, na mara nyingi nimesema kwamba shetani siku zote anatafuta vijana wamtumikie, lakini Mungu zaidi sana anatafuta vijana wamtumikie. Na ukifanikiwa kumtumikia Mungu ukiwa kijana, basi sifa na shukrani zinamrudia Mungu. Kwa hiyo anaposema mkumbuke muumba wako siku ya ujana wako, imetokana nini? Kitabu hiki wapendwa, alikiandika Sulemani ikiwa ni lengo la kuwaonya vijana, kwa sababu yeye pamoja na hekima hiyo alifika mahali akaharibu. Sasa Sulemani aliandika vitabu vitatu katika ujana wake. Aliandika kitabu cha Wimbo Ulio Bora. Wimbo Ulio Bora aliandika tena, wanatheolojia wengine wanasema wakati huo hajaoa, kama vile anamtafuta mchumba, lakini kumbe tendo la kutafuta mchumba, Roho Mtakatifu alimwekea vitu, kumbe akawa si kumtafuta mchumba wake, lakini Yesu Kristo anatafuta mchumba ambaye ni kanisa. Anakutafuta wewe na mimi. Haleluya. Ndio maana kuna maneno yamesema mle ambao watu wengine Waharibifu wasiojua au wanaofanya makusudi wanayatumia vibaya. Anataja mpenzi wangu, mpenzi wangu, pambaja zako hivi na hivi, hivi na hivi. Wengine wanayatumia hayo, lakini kumbe mtumishi wa Mungu Sulemani anazungumza utabiri wa kanisa ambalo, wapendwa, mimi na wewe ni bibi harusi, bila kujali una ndevu nyingi, bila kujali una kifua kikubwa, lakini siku atakapokuja yeye kulichukua kanisa, anatulaki mawinguni sisi wote kama bibi harusi, kwa sababu kule hakuna kuoa wala kuolewa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, huyu bwana aliandika kitabu cha Wimbo Ulio Bora, lakini baadaye akiwa mfalme katika ujana wake, akiwa ameshakuwa tayari mwenye familia, alifika mahali akaandika kitabu cha Mithali. Kaandika kitabu cha Mithali kwa hekima kubwa ambayo Roho Mtakatifu alimpa. Lakini kati ya uandishi wa kitabu cha Mithali na uandishi wa kitabu cha Mhubiri, hapo ndipo alipoharibika wapendwa. Kwa hapo nasema Bwana yetu atusaidie sana. Ndugu zangu, ukweli ni kwamba nilipofuatilia nilikuta huyu ndugu kwa sababu alikosea, akajichanganya kwa tamaa ya kuoa huku na huku, akachukua hata watu wa mataifa mengine. Ndio maana wapendwa, kama ni kijana, hebu tafuta mtu aliyeokoka. Kabila sio la muhimu sana, angalia kama ameokoka, kwa sababu usije ukamchukua mtu asiyeokoka. Ukimchukua mtu asiyeokoka ukifikiri kwamba baadaye utamuokoa wewe huna uwezo wa kumuokoa. Tumeona ndoa nyingi zimevurugika. Kijana anampenda binti, hajaokoka, anasema mimi nitamhubiri tu, wanamfikisha, mambo yanakuwa magumu. Binti anaolewa na kijana mnywaji wa pombe, anasa, sasa mimi nitamhubiri tu, inashindikana wapendwa. Ndio maana tunalo somo ambalo tumefundisha hivi karibuni, linasema habari ya ndoa ya Isaka. Ibrahim anamwambia mtumishi wake, angalia usimletei binti ambaye anatoka katika hayo mataifa nayokaa nayo, Wagirgashi, Wahiti, Wahivi, Wayebusi, au usichukue kati ya hao. Hebu nenda kule nilikotoka. Haleluya. Kule nilikotoka kwa asili yangu. Wapendwa, asili yako wewe sio kabila yako. Asili yako wewe ni wa mbinguni, wewe ni wa Kristo. Kwa hiyo mtafute wa Kristo. Haleluya. Alipooa wa Misri na watu wengine akamchanganya, akakusanya wanawake kwa uwezo wote, akafikia watu 1000 wote wanaoita wake zake, wakiwemo Masuria na wake zake 1000. Hapo ndipo alipoharibika, na katika uharibifu huo alimwacha Bwana. Wapendwa, hapa tunajifunza kwamba haijalishi kwamba umeokoka, haijalishi kwamba umeokoka sawa sawa, maana kuna kuokoka na kuokoka sawa sawa. Shetani sio mwoga bwana, hakuokopi eti umeokoka sawa sawa, lakini kila itwapo leo unatakiwa kusimama kwa zamu yako. Kila itwapo leo unatakiwa kusimama. Hatuishi kwa wokovu wa jana na wokovu wa juzi. Shetani anaanza kudondosha tu wakati wote. Kama alimdondosha yule bwana ambaye amepata hekima kuliko watu wote, maana tumesema amempokea Yesu kabla Yesu hajaja duniani, lakini akaanguka. Hiyo ni kwamba unatakiwa kusimama kwa miguu miwili ya imani siku hata siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, huyu Sulemani katika kipindi kile aliharibika, akafanya mambo ambayo yampendezi Mungu, akavuruga. Kuna mambo mengine tunaona katika Biblia, katika kitabu hiki cha Mhubiri yameingizwa mambo ambayo ni fikra zake, lakini fikra zake zile wale waliokusanya maandiko walitafuta ili sisi tufaidike, tusaidiwe na zile fikra zake ambazo zilikuwa ni mbovu, lakini tuone ni jinsi gani ya kuziepuka. Wapendwa, ndio maana kitabu cha Mhubiri ukiangalia kule mwanzo ameanza na maneno haya: mambo yote chini ya jua ni ubatili, tena ni ubatili mtupu. Au nisome pale kidogo tuone. Katika kitabu cha Mhubiri sura ya kwanza hapa ameanza kwa maneno haya. Kumbe kitabu hiki wapendwa, ilikuwa ni kwa ajili ya kuwaonya vijana. Maneno ya Mhubiri mwana wa Daudi, mfalme katika Yerusalemu. Mhubiri asema, ubatili mtupu, ubatili mtupu, mambo yote ni ubatili. Mtu ana faida gani ya kazi yake yote aifanyayo chini ya jua? Bwana Yesu atusaidie sana. Maanake ameona kwamba mambo yote ni utajiri wake imekuwa ubatili, fedha zake ubatili, heshima yake imekuwa ni ubatili, majumba yake, mali zake, heshima yake, majeshi aliyonayo, vitu vyote amekuta ni ubatili. Tena vyote sio ubatili tu, lakini ni ubatili mtupu. Hiyo ana maana kwamba wapendwa, vijana anawaonya wasiende katika njia yake. Vijana wanawaonya ni vijana wa kimwili na kiroho. Maanake pamoja na mimi kijana wa zamani nimo naonywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, hebu tufanye haraka. Tumesema kwamba akiwa kijana hajaoa aliandika kitabu cha Wimbo Ulio Bora. Akiwa mtu mzima ni mfalme tayari ameoa, aliandika kitabu cha Mithali. Lakini akiwa mzee anaandika kitabu cha Mhubiri. Anguko lake wapendwa lilitokea baada ya kuandika kitabu cha Mithali katikati hapo. Na ukisoma katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura 11 mstari wa kwanza mpaka wa 4, labda tusome, tusiandike mate na wino upo. Mfalme Sulemani akawapenda wanawake wengi wageni pamoja na binti yake Farao Unaona, kumbe alimuoa na binti Farao. Wanawake wa Wamoabi na Waedomu na Waamoni na Wasidoni na Wahiti na wa mataifa Bwana aliyowaambia wana wa Israeli, msiingie kwao wala wasiingie kwenu, kwa kuwa hakika wataigeuza mioyo yenu. Umeona? Kumbe unapoolewa na mwanaume ambaye hajaokoka atakugeuza moyo wako. Ukioa mwanamke ambaye hajaokoka atakugeuza moyo wako. Bwana Yesu atusaidie sana.